Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mungu akubariki sana. Naamini bado unaendelea kuitazama Maachilio Online TV. Maachilio Online TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Na mwangaza huu unakuangazia wewe kokote ulipo. Kumbuka ya kwamba jina langu ni Umi Kasim, niko hapa kukujuza tu yale ambayo yanaendelea mahali hapa Kitunda Nyantila. Kumbuka tuko katika mwaka wa 10 wa Maachilio. Naam, kwa sasa hivi tuko mapumziko, tumeshatoka kwenye kipindi cha kwanza ambapo alipanda mtumishi wa Mungu Pastor Robert, yako ambayo tumejifunza, na natamani kukutanisha na watu wawili watatu usikie kitu gani ambacho wamejifunza kwenye ibada ya kwanza. Come on, tuka TV, karibu. Nimekutana na vijana hapa, japo nawaingilia mazungumzo yao, lakini natamani kusikia vitu viwili kutoka kwa Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Kwa wasiokufahamu, mimi nakujua ni mwalimu, sijajua sasa ni mwalimu wa sehemu hii.
Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Shomari Mkango, ni mwalimu wa praise na and worship team.
Ehe, mwalimu, natamani kufahamu kwanza ibada naanza leo, ulikuwepo tangu mpaka tunamaliza?
Yeah, nilikuwepo tangu ibada inaanza mpaka mwisho.
Nataka uwaambie watazamaji wa Maachilio Online TV kwa kile ambacho ulijifunza kwa habari ya neno la siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Robert.
Kupitia neno la ambalo mtumishi wa Mungu alisimama nalo, alifundisha vitu vingi, lakini vikubwa amefundisha kuna vitu ambavyo sisi tunavitaka kutoka kwa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu naye anavitaka kutoka kwetu. Maana yake kwamba sio tu tuwe watu wa kumuomba Mungu, wakati kumbe na Mungu kuna vitu atavitaka kutoka kwetu hatuwezi kumpatia. Ambapo katika vitu sisi tunavyotaka kutoka kwa Mungu ndio yale maombi ambayo tunaweza tukampelekea Mungu mara kwa mara naye akatujibu. Lakini sisi Mungu ambacho anachokitaka kutoka kwetu ni sisi kufanya kazi yake. Injili. Na akatolea mifano mingi sana kwamba kuna faida. Wakati mwingine unaweza usiombe, lakini ukifanya kile kitu ambacho Mungu anakitaka, yaani lile agizo lake ukalifanya moja kwa moja, Mungu anakuwa anafanya ya kwako. Akatolea mifano akasema kuna wakati ambao kanisani kwake pale Uganda kuna wagonjwa walikuwa wanakuja, lakini yeye wagonjwa walikuwa wagonjwa 8. Anasema aliwaombea na kuwaombea na kuwaombea, ila wale wagonjwa hawakufunguliwa. Akawaambia twendeni tukahubiri Injili hivyo hivyo na ugonjwa wao, lakini kupitia Injili anasema kati ya wale 8 7 waliponywa kupitia Injili. Kwa hiyo alichofundisha na ambacho mimi nimekishika zaidi kwamba kuna ile shauku ya mtu kutoka kitu kutoka kwa Mungu, mtu anakitamani kitu kutoka kwa Mungu, lakini ile shauku ambayo mtu anakuwa nayo, basi shauku ile ile naye afanye kile kitu ambacho Mungu anataka yeye naye akifanye, tena sio kwa nusu nusu, afanye.
Amen. Alichozungumza ni kweli. Kwa hiyo ambayo hujatazama, unaweza ukaenda pale YouTube ukaandika Maachilio Online TV na ukaona kabisa kile ambacho mtumishi wa Mungu Pastor Robert ambacho alikizungumza kwenye kipindi cha kwanza. Natamani kufahamu mwalimu, kwenye habari ya kwenda kutafuta kondoo nje, wewe imekugusa vipi?
Kwenye habari ya kwenda kufundisha au kwenda kutafuta kondoo nje, kuna mambo mawili nayo pia aliyazungumzia. Kuna kwenda personally, mimi kama mimi naenda kuhubiri kwa sababu neno linasema, na mtumishi pia aliligusia kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa mimi kama mimi na uwezo wa kwenda kuhubiri, kumface mtu mmoja mmoja. Lakini kuna mwingine unakuta hana ile confidence ya kwenda kuhubiri. Ndio neno linasemaje, wataendaje wasipopelekwa? Manake kwa upande wa pili sasa, kama mtu hana muda wa kwenda kuhubiri au hana confidence ya kwenda kuhubiri, ana uwezo wa kutoa kitu kusapoti yule anayeenda kuhubiri, kuhudumu. Kwa hiyo kuhubiri kuna njia mbili. Kwa hiyo una uwezo wa mtu kwenda kuhubiri physically, uso kwa uso na kumhubiria mtu, lakini pia na uwezo wa kuchangia kitu kwamba mtu, yani yule ambaye anaenda kuhubiri aweze kufika kwa urahisi.
Asante sana mwalimu. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, pia niko na kijana hapa mwingine nataka kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Nixon, natokea Morogoro.
Maachilio hii kwako ina utofauti gani katika maachilio zote zilizopita?
Hakika kuanzia maachilio ilipokuwa imeanza mpaka sasa hivi ambayo tunamuona Mungu kiwango kikubwa sana.
Kuanzia Maachilio ilipokuwa imeanza mpaka sasa hivi kuna vitu vingi katika watumishi mbalimbali ambao wamejumuika, Mungu akiwatumia, wakifanya vitu, wakibadilisha mtazamo, kwa sababu nikiangalia kuna mioyo ilikuwa tuseme imezimia au kalama ambazo zilikuwa zimedidimia. Katika maachilio hayo naona vipawa na kadhalika vinakuwa vinainuka, especially siku ya leo pia ambayo imefanya kwa namna moja hata mimi nafikiri baada ya maachilio haya nitaanza kuzunguka kuhubiri Injili, kwa sababu imenifanya katika namna
Katika kupokea ile nguvu ambayo mtumishi wa Mungu alipata kibali Prophet Uswege Mwaigaga atuachilie nao ulikuwemo, maana aliuliza nataka wale ambao wako tayari, kwa sababu nguvu ya Mungu inapokuja huwa haiji bure, na so nguvu ya Mungu ikikujia afu ufanye ile kazi, kumbuka kuna laana inaweza ikakujia katika maisha yako. Je, wewe ile nguvu uliipokea kwa moyo wote?
Ile nguvu nimeipokea kwa moyo wote, na kitu ambacho katika maisha yetu ya wanadamu ya utumishi,
Sauti kidogo mtumishi.
katika maisha yetu ya utumishi, ile nguvu tumeipokea na itasababisha kwenda kufanya kazi, na katika vitu ambavyo vinapelekea maisha kubadilika mwanadamu ni pale kumtumikia Mungu. Mifano ambayo imetolewa, walitoka kwenye laana, ni pale karibu tu unapokuwa na kumtumikia Mungu, kuna vitu huwa vinaondoka, bana neema ya Mungu inazidi kuongezeka.
Amen. Mungu akubariki sana na kutakia ibada njema. Najua unasubiri kuingia kipindi cha pili. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante na kwenu pia.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado naendelea kutafuta watu hapa ili waweze kutujuza kile ambacho kilifanyika kwenye ibada ya kwanza. Alikuwepo mtumishi wa Mungu Robert. Alikuwepo mtumishi wa Mungu Robert. Kiukweli alizungumzia mambo mengi kwenye habari ya neno, kwenye habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii, lakini pia kwenye umakini, kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwa Mungu lazima uwe makini. Lakini pia alizungumzia kwenye habari ya kwenda kutafuta watu kwa ajili ya kuwaleta kanisani. Akasema kwamba wewe Mungu amekupa kibali cha kuokoka, basi na wewe unatakiwa uende ukatafuta wengine kwa sababu waokoke, kwa sababu ufalme huu wa sasa watu wanamtaka Mungu sana. Kumbuka kwanza pia kuna nguvu mtumishi wa Mungu aliitoa kwa ajili ya watu. Lakini pia nimemwona kijana huyu kijana mimi nilimwona wakati anapokea ile nguvu ya kwenda kutangaza Injili. Come, come, come. Watu wa Mungu wanataka kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe, asifiwe kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi? Nikukumbushe tu huyu ni mpiga.
Mpiga bass guitar, mpiga kinanda, musician.
Ukiona tunacheza tunaserebuka, basi huyu pia ni mmoja wao kwa wale ambao wanapiga vile vyombo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina kubwa
Kwanza niambie, baada ya leo umeionaje?
ya kipekee machoni pangu, kwa sababu Mungu ni wa majira, wakati na kazi ambayo inaendelea ndani ya wiki, maana yake kila siku imebeba kusudi kwa ajili ya maisha yetu. Kwa leo nimeiona ni leo ya kipekee kwangu, kwa kanisa na kwa watu wengine pia.
Zungumzia umakini. Ukiwa kama kijana mdogo ambaye umepata unasema bahati ama favor fulani ya kuokoka katika umri mdogo, wewe neno umakini umeelewa vipi?
Umakini inamaanisha, umakini ina tafsiri nyingi, lakini umakini kwanza inamaanisha kutambua kitu unachokifanya au kitu ulichokibeba. Kuzingatia, umakini ni kuzingatia. Umakini ni hali ya uweredi, kufanya kitu kwa ustadi zaidi. Au umakini inatafsiriwa pia kama uangalizo, ni kukiangalia kitu. Na umakini ni kama uboreshaji. Ina namna nyingi, lakini naweza nikazungumza kwa namna kama hiyo tu kwa uchache.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mambo yalikuwa moto, mambo yalikuwa fire. Natamani nikuulize jambo moja kuhusiana kwenye habari ya kwenda kutangaza Injili. Kuna nguvu pale ilishushwa. Mimi ni shuhuda wa kwanza, na wewe ambao unanitazama, kama ulikuwa unaangalia live, wewe ni shuhuda wa Jumapili kuwa kuna nguvu fulani ilishushwa, niliona pale unapokea ile nguvu nikasema yes, kuna jambo naliona ndani yako. Hebu niambie, umejipanga vipi kwenda kukusanya watu kwenye mataifa huko mengine?
Kama nilivyoweka shauku na nia ya kupokea, na kwa kuwa nilijua maana halisi ya mkusanyiko huu na ni jambo ambalo nilikuwa nalisubiria sana kuliko kitu chochote. Dhamira yangu halisi katika vitu vyote ambavyo nilikuwa navitazamia kutoka kwa Mungu ni sehemu ambayo imegusiwa ya siku ya leo kwa habari ya watu walio tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa mimi ni mmoja au ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na shauku ya kutamani kusikia neno kama hilo, na leo nimekutana nalo na nguvu kweli nimeipokea. Nadhani nyie ni watu ambao pia mnachukua matukio kwenye ibada. Yamkini anayenitazama anaweza asiamini, na mnaweza hata mkaposti baadhi ya ili waone kwa macho.
Tutakaposti ka clip.
Kwa hiyo nimepokea nguvu na niko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu ndo kusudi ambalo Mungu ametuitia tuweze kulifanya hapa duniani. Na mimi nikiwa kama kijana wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, Tanzania itajua ya kwamba Kristo ni Bwana na Mungu ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Nikukumbusha ya kwamba anayezungumza hapa pia ni mwinjilisti. Kwa hiyo somo la leo ni mwinjilisti wa vijana. Sisi vijana hapa, huyu ndio mwinjilisti wetu. Kwa hiyo somo la leo limemgusa kwa sababu ni kile kitu ambacho ndio kipo ndani yake, na si uinjilisti, kuna vingine vingine, kwa sababu baba yetu alisema kwamba na yeye anaweza akagawa karama ambayo naye anayo kwa ajili na wengine. Pia tunamshukuru sana. Una jambo gani lingine la kuambia vijana wenzio?
Ya kwamba ujanja upo kwa Yesu, usharobaro upo kwa Yesu, akili nzuri zipo kwa Yesu. Kwa hiyo kama mimi Mungu alivyonikumbuka na kuipata neema hii kwa kijana mwenzangu na kushauri, lakini yote yako ndani ya mapenzi ya Mungu, na Mungu ndo amebeba nyakati kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo bado kijana mwenzangu haujachelewa. Neema hii ipo kwa ajili yako. Kuanzia leo jaribu kufikiri, jaribu kutafakari, ifanye akili yako imrudie Mungu. Kwa Mungu ndo kuna kila kitu, kuna salama na amani.
Umeandaa vazi la Jumapili jipya
Oh, yani na hilo ndo linakuja sasa ni muhuri, ni muhuri, yani hilo vazi ni muhuri.
kutukamilisha.
Ndio maana
Alafu kumbuka pia kuna ile meza ya Bwana.
na mtumishi wa Bwana ni hatari. Meza ya Bwana alafu na muhuri, lile vazi ndo muhuri. Kwa hiyo nimejiandaa vema, nimejiandaa vema.
Historia lazima ibadilike.
Imeshabadilika
Uko tayari kwenda Sumbawanga kuhubiri kule?
kokote, maana imeandikwa Injili ihubiriwe mahali sehemu zote, watu wapelekewe neema.
Sumbawanga.
Kwa hiyo Sumbawanga, Katavi, Kigoma, ndani ndani huko mapolini mapolini kote tumejiandaa kufika.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaenda. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyo ni kijana ambaye ana shauku sana kuhusiana na ibada ya leo. Kwa kweli amepokea nguvu na nguvu inaenda kutenda kazi juu yake. Mtumishi wa Mungu, karibu. Karibu hapa. Nimekutana na mtumishi wa Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawa ni wageni wetu wa kwenye maachilio ya 10, maachilio yenye nguvu. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Paulo Daniel, natokea Handeni Tanga, kijiji cha kata ya Kang'ata, kijiji cha Gole. Karibu kutokea Gole,
Gole ipo wapi?
Kang'ata, Handeni.
Aha, huko Tanga.
Kwa Tanga.
Kutoka Tanga hadi hapa, kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi?
Yaani Roho wa Mungu imenigusa sana kwamba nije nipate neno lenye nguvu na nifanikiwa sana na nifunguliwa sana kwa katika vifungo ambavyo nilikuwa nimefungwa kwenye maachilio hao. Naamini kwamba neno la Bwana litatendeka sana na litaenda kunijenga kiroho, nani kiroho
Kiroho. Jenga rohoni pamoja na mwilini.
na mwilini.
Ehe, niambie, maachilio kwako imekuwaje kwenye maisha yako?
Naona yana faraja sana kwangu. Maana hata sasa hivi tunapanda hapo na mke wangu namwambia kwamba yani naona ibada inaendelea kupendezea zaidi inakolea.
Mke wako nilimuona hapa, sio kaenda wapi? Nitazungumza naye lakini ehe.
Ndio hivyo naomba kwamba na kule kwetu tufunguliwe nani hili dhehebu halipo. Ninasali pale kwenye kanisa la AJ.
Oh, okay. Tanga kule lipo kwa pasta.
Aha.
Yeye yuko Lushoto.
Ye yuko Lushoto, Pastor Margaret yuko Lushoto. Basi haya maombi mtumishi wa Mungu Prophet Uswege atayafanyia kazi na yatafika huko. Kama moyo wako una shauku KK Ministry fike huko Handeni, basi tutakuja. Una kitu kingine cha kuambia ambao wanakutazama?
Na hamu ya kuambia kwamba waendelee kuwa na imani na hii ibada na waendelee kuamini kwamba Mungu wa hapa katika hii hekalu anaweza, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu wa Buswege na Mungu aliyo hai aliyoketi juu mahali palipoinuka.
Magonjwa maskini kiasi gani, Mungu anauondoa. Hata kama ukikosa nuru, Mungu anakupa nuru, kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye ni anasikia na anajibu maombi yetu kwa wakati. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kutokea Handeni. Salamu zetu zifike huko Handeni, tutafika, ipo siku tutafika.
Amina, karibuni sana.
Basi nakutakia mapumziko mema, tujiandae na ibada ya jioni. Ubarikiwe sana. Kwa Maachilio Online TV zimebaki dakika chache tu tuingie kwenye kipindi cha pili. Mhubiri wa kipindi cha pili, je, atakuwa na jambo gani? Mimi nina shauku kwa sababu mhubiri wa kipindi cha kwanza kikweli aliyafanya yale ambayo Mungu alitaka tuyasikie kwenye masikio yetu. Naam, na sisi tumeyapokea. Na mhubiri wa pili ana jambo gani? Nakwambia hivi, usikose kutazama Maachilio TV kwa sababu crew nzima ya media tuko hapa kukurushia live ya moja kwa moja kutokea hapa Kitunda Nyantila, Dar es Salaam. Kumbuka ya kwamba wageni ni wengi wanazidi kuingia. Hata wewe pia bado hujachelewa, unakaribishwa kokote ulipo. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Shenya Kimario. Shalom. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kipindi cha kwanza kimeshaisha na unavyoona watumishi wa Mungu hapa wanapata chakula. Kumbuka ya kwamba usijiulize nikija huko mimi nitakula wapi. Chakula kinapatikana maeneo haya haya. Kipindi cha kwanza basi ukipata mapumziko unapata chakula, unapumzika kidogo, then unajiandaa na kipindi cha pili. Kama unavyoona watu wengine wanaendelea kula. Hii kweli ni maachilio ya 10, maachilio yenye nguvu, taratibu kabisa kama unavyoona. Wageni wetu kutoka Uganda nao wanapata chakula. Watu kutoka maeneo ya hapa hapa pia nao wanapata chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa, kwa sababu si kwa nguvu zetu wala akili zetu, ni kwa uweza wake. Wachungaji, nawaona mchungaji kutoka Tanga, mchungaji kutoka Mbeya wanapata chakula, mchungaji kutoka Njombe. Amina, huu ni utukufu wa Mungu.